So kwa kuanza na dola DXY, kwa jinsi mimi nilivyokuwa ninaiona DXY itakuwa inapanda, itakuwa inapanda kwa wiki hii hapa. So mimi DXY huwa ninapenda kuichambua katika mambo ya zone to zone, naangalia ipo katika zone gani. Kwa mfano, kwa jinsi ilivyo hapa kwamba ilitoka katika hii zone, sasa hivi iko katika hii zone ambapo imeshagusa juu ikagusa chini. Sasa inabidi iende juu kwenda hapa kugusa, aidha ikifika hapa iweze kuturn au ifanyeje, au ivunje iende kwenye zone nyingine ya juu kabisa. Kwa sasa mimi nilichokiona katika current price action, nimeona hapa kwamba market imevunja maeneo haya hapa, imerudi kwenye order block hapa, nimefanyaje? Imeanza kubuy na ilifanikiwa kufunga juu huku. Kwa hiyo nilichokuwa nakitegemea hapa, tunaweza tukapata correction kidogo hapa, tukapata correction kidogo, lakini tutaenda hapa itabounce kidogo, itapavunja. Kwa maana yake USD pair kununua inakuwa ni deal fresh hapo. Kwa DXY mimi ninamuona yuko bullish kama hivyo. Toka hapo sasa tuangalie hii pair ya Euro USD. Euro USD nimeiona hapo, mimi nilichokiangalia kwa sasa nimeona hapa kwanza market imereact katika hii level hii hapa, kuna kiquasimodo fulani hapa imereact hapo, kwa maana yake lazima ipande. Sasa ikipanda juu huko inakoelekea, nimeona kuna imbalance katika haya maeneo, sawa. Kuna imbalance ambapo hapo mimi ninaona kwamba market inaweza ikaingia katika hilo eneo kwa ajili ya watu mnatumia Airtel hapa, naona kuzina na receive, lakini mambo yanagoma kabisa hapa, zina load tu. So nimeona imbalance hii hapa kwamba hapa ndipo eneo ambalo mimi nitaanza kuweka order za kusell. Kwa hiyo Euro USD mimi naamini bado anaelekea chini, lakini lazima afike katika nini? Katika hilo eneo. Na ukiangalia hapa ni tayari kashatuwekea kama liquidity fulani hapa, si ndio? Kwa hapa lazima aje apige hizo liquidity za hapo, areact katika hili eneo ili sisi tuweze kufanyaje? Kupata entry ya kuweza kusell. Kwa mimi nitamsell katika hilo eneo hapo. Hicho ndicho ninachokiona kwa Euro USD. Euro USD atafanyaje? Atateremka kwenda chini. Kwa hiyo mimi nitamwangalia, nitamsubiri apande afike hapo niweze kutrade katika position yangu ya kusell. Kwa hiyo nitamsell Euro USD. GBP analysis tuliyofanya wiki iliyopita ilikuwa bado inapanda, inaelekea kwenye zoni hiyo hapo. Sasa imereact, manake inabidi irudi chini huko. Ninachokitegemea GBP USD itaenda chini huko. Sasa hapa kwa sababu ilisha react katika zoni kubwa hapo, hapa ni kwenda kutafuta nini? Unatafuta entry za continuation tu hapa. Kwa mfano hapo unaona market ni kwamba ilivunja katika ile eneo ikafunga chini, kwa hiyo mimi nategemea irudi katika nini? Katika hizi order block za hapa. Kwa katika hili eneo mimi ndo nitaweka nini entry zangu za kusell. So nategemea GU na yenyewe naitegemea kuisell. Itakapofika katika hili eneo mimi nitaangalia. Mnachokiona ni kwamba hii ni rough, yani kwamba ni rough sababu tunafanya ni forecast, lakini sio kwamba nikisema una sell kwamba sasa soko linafunguka unaingia hapo hapo, uta hold loss mpaka utajuta mwanangu. Kwa hiyo lazima uangalie setup zako, lakini bias yako unajua ni kuelekea wapi. Kwa mfano hapa bias yangu ni ya kusell. Kwa hiyo lazima usubiri market iweze kurudi katika eneo pendwa au kulingana na strategy yako ili uweze kufanya nini, uweze kusell. Kwa mimi nasubiri rudi hapo kwenye box, kuna order block yangu hapo, nitaangalia ni namna gani na refine ili niweze kuendelea na market kwenda chini, na inaweza ikagusa kwa wick, inaweza ikatokea news yoyote hapo, faster tu tunaelekea chini. Kwa hiyo GU mimi nina msell. GJ vile vile, GJ ilibidi arudi hapo, alifika hapa akavunja akarudi, lakini hapa sasa unaona kulikuwepo na kimbalance fulani hapa alikiacha, akarudi tena akagusa akatengeneza liquidity hapa. Unavyoona hapa kuna liquidity hapa ambazo inabidi apige hapo aende kureact katika order block wangu hapa ambayo iko juu ya imbalance hapa, alafu aweze kuendelea chini. Kwa hiyo kama kuna mtu alibuy huku juu anaweza akabaki tu, kama kuna mtu alisell huku juu anaweza akabaki, manake inarudi kureact wapi? Katika haya maeneo ili aweze kuendelea chini. Kwa hiyo GJ naye bias yangu ni ya kumsell tu kama continuation entry. AUD USD, AUD USD nadhani wale ambao wako kwenye grupu na mimi mnajua kwamba hapa kulikuwepo na nini na setup hapa. Kwa niliingilia hapa, hapa kulikuwepo na hii hapa breaker ilikuwepo hapa. Kwa kulikuwepo na entry ya ku continuation. Kwa maana yake hapa inaweza ikateremka chini kidogo, teremka, itarudi ndani, itaendelea chini. Sawa eh? Kwa hiyo inaanza kutrend, manake hapa inabidi tusubiri itengeneze lower low nzuri, irudi ndani huko kwenye liquidity area, tupate entry nyingine tuweze kwenda wapi? Kuendelea kwenda chini. Kwa hiyo hapa ninasubiri bias yangu vile vile ya AUD USD nitasell, ambapo target yangu ni kufika hapa kwenye mwanzo wa structure hapo. Yes. Na pair nyingine ni hii hapa USD CAD hapa. USD CAD kama unavyoona hapa, mimi ninaona kuna kama kikwasi model fulani hapa. Market ilikuja ikavunja kavunja hapa chini, lakini huko juu ilitengeneza hii shift ya hapa hapa. Ilivyo shift hapa, mimi ninaona kuna hii zone lazima market irevisit hapo. Sasa katika kurevisit hapo, maana market hapa lazima utafute nini setup za kwenda hapa juu. Manake ukifika hapo, mimi nikifika hapa nitakuwa nina long trade ya kufanya nini, ya kusell. Sasa kama na long lakini market bado iko mbali, manake inaweza isifike kwa wiki hii inayoanza. Kwa nafanyaje? Lazima niangalie hapa market imefunga huko juu, kuna nini hapa chini.
Hapa kuna hiyo zone hapo, hizo order block ambapo naona kuna imbalance hapo, unaona kuna shift katika maeneo haya. Kwa hiyo kitakachotokea, mimi nasubiri market irudi hapo, nipeleke juu, alafu huko juu ndiko nipate setup ya kuswing ili niweze kwenda chini, lakini day trade nitakuwa nina trade kwenda wapi? Kwenda juu kwa USD CAD. Yeah, hiyo ndio forecast yangu. Ukiangalie pair gani hii hapa, NZD, AUD USD, NZD USD zinatembea katika movement inayofanana kama tulivyoona ile AUD USD na NZD USD hapa zinafanana. Hapa kulikuwepo na setup ya hapa, manake market kwa wiki iliyopita ilikuwa inabidi ipande ifike hapo ireact ya hapo, naangalia ilivyo react, imekuja imefunga chini, imetengeneza setup ya nini Quasimodo hapa, kutengeneza Quasimodo, imegusa inaendelea. Kwa hiyo hapo tuna continuation ya kwenda chini. Kwa market imesha react hapa, ni kusubiri ituconfirmie kuvunja huko chini. Ikisha confirm kuvunja chini, sisi tutaisubiri sasa irudi katika liquidity area point, our point of interest itakuwa katika haya maeneo ambapo tunaziona imbalance na nini. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa haya maeneo, sisi ndo tutafanyaje? Tutadili nacho katika time frame ndogo ili tuweze kuendelea kusell. Kwa hiyo ninachoamini hii market inateremka na finally lazima ifike wapi? Ifike katika maeneo haya. Kwa bias yangu NZD USD nitafanyaje? Ni kusell. Yes, hizi nadhani ndo nilizoziangalia. Niliangalia na Bitcoin. Bitcoin nimeiangalia kama kuna mtu anaangalia kwa mfano hapa, unaona market iliacha zone hapa. Bitcoin ata drop aenda chini, lakini lazima afike katika hiyo zone. Kwa hiyo akifika hapa itabidi drop sana kuelekea wapi? Chini, ambapo TP yake manake hizi liquidity za chini mimi naona atakuja kuzichapa hizi. Kwa hiyo Bitcoin anaweza akadrop mpaka akafika dola 10,000 huko chini huko, naona. Lakini sasa kwa sababu sio leo kwamba hajakaribia hiyo zone, naangalia possibility huko juu ambako inabidi akifika drop tunafika fikaje. So nilijaribu kumwanalyze katika time frame, nikaangalia anaenda anatengeneza nini hizi hapa continuation pattern kwa watu waliosoma Falcon sijui na nini. Yes, kama anazitengeneza lakini kismartmoney unaangalia ametengeneza nini, ndio. Kwa mfano naangalia hapa kulikuwepo na hii shift hapa hapa. Ukifanya hivyo unaona kwamba market ilikuja inatengeneza hii ni lower low, lower high, lower low, lakini ikaja kutengeneza nini? Higher high. Kama imetengeneza higher high, manake hapa kulikuwepo na Quasimodo fulani hapa. Kondo ilikuja kureact hapa ili iende juu. Naona inaenda inafanya na imejaribu kuvunja, kwa tunaisubiri, tunategemea matarajio yetu ipande mpaka kwenda kuchukua nini, iende kuchukua hii high, pige impulse moja hivi, iende ichukue high hii hapa, icorrect tena, manake iende ivunje, icorrect tena, iende ifike hapa ndo drop mazima. Kwa hiyo hapa tutakuwa na kichannel fulani hapa, ambapo ikifika hapa ndo tunarudi kwamba hapa kulikuwa na shift BMS, ma order block utaangalia hapa, then kitakachotokea ni nini? Tutatoka hapa tunaenda chini. Kwa sasa hivi unaweza ukambuy Bitcoin kidogo mpaka hapo kwenye 20 na ngapi, 29, 30,000 hapo anaweza akafika na akadrop. So nyingine niliyoangalia huwa napenda kutrade Nasdaq. Nasdaq hapo, Nasdaq namuona namna hiyo, ni kwamba alipotoka katika hili eneo alitoka kwa fujo sana, kwa kukimbia. Kwa nikaona hili eneo lote katika time frame kubwa daily hapo, ile eneo nililichukulia kama nini? Nilichukulia kama zone ambapo Nasdaq inabidi afanyeje, arudi hapa. Kwa hiyo hii order block ndo nilichukua, kwa sababu Nasdaq anakuwa na value kubwa, uwezo aweza akafika kwenye order block ukaingia. Unaweza uka hold loss ambazo ni sawasawa na mtaji wako ulio kwenye account na kuzidi, unataka ukaunguza sasa. Kwa hiyo nilijaribu kufanya nini? Kurefine. Kwa nilivyo refine, nilijaribu hii hapa order block ambayo iko hapa hapo, nilijaribu kuingia deep. Kwa nikaona hapo katika body na kuanzia na mkia ndipo mimi nitapata nini? Entry. Kwa nilivyoingia kwenye 4 hour, kilichokuja kutokea hapa nikaangalia kwamba nikaona kwamba kuna shift hapa, naona kuna kama kwa model fulani hapa ambayo haijawahi kuguswa. So nikaa nina imani kwamba market lazima itakuja kurudi hapa, na ikisha rudi hapa ndipo itaendelea kudrop chini. Kwa ndo kama hapa nikawa katika analysis iliyopita ndo nilikuwa nimejaribu kuanalyze hivyo. Kwa hiyo market imefika hapa, mimi najua kwamba hapa tutakuwepo na nini? Tutakuwepo na namna fulani market itapanda hapo. Kwa itapanda kutuchukua hapo, alafu tuende ku drop chini. Waje tena hii. Yes. Kwa hizo mimi ndo entry zangu hapo. Ukirefine sana unaweza ukaweka kwenye wiki huko juu, ambapo ndo hapo nilipokuwa nimepafanyaje, hapo ndo nilikuwa nimepatazamia. So Nasdaq ataenda chini kwa matarajio yangu mimi. Kufikia hapo, hiyo ndo ilikuwa ni analysis yangu. Labda kama kuna mtu mwingine anapea, naweza akaniambia hebu tujaribu kuangalia pair fulani hivi. Mimi hizo ndo pair nazo trade, hizo ndo ziko kwenye watchlist yangu. Lakini kama una kwako pia unaweza ukasema tukaigusagusa kidogo.
Hapo tayari umeshaona kinachoendelea. Hiyo NZD hapa ninachokiona mimi katika kwa long run, unaangalia kabisa trend ilitoka wapi. Tuko hapa hivi, tuko hapo, tuko hapa chini. Huo ndio uwanja wa mapambano. Sasa market ilishafika hapa, ikavunja, ikarudi hapa. Naona lazima uangalie hapa. Hii order block hii ni new order block hii hapa. Market hapo ndipo iliporudi hapo, imekuja imegonga na liquidity. Kwa hiyo hii zone ndio zone ya kufanya nini? Ya kutafutia maisha hapo, ambapo kwangu mimi ninavyoona, ninaona tayari market imeshafanyaje? Naona market hapa ina trend kengine kana kukuja chini. Kwa hiyo imeshafunga juu hapo, inabidi irudi ndichi kidogo, tuendelee. Kwa hiyo nikirudi kwenye 4 hour hapa, ninachokiona mimi kwa hii hapa, pamoja na kwamba iko kwenye zone, lakini ninaona kwenye 4 hour mimi ninaona kuna setup ya kwenda wapi? Ya kwenda juu, ambapo hapo unaona kuna Quasimodo fulani iko hapo, si ndio? Kwa market anaweza akarudi hapo, akifunga juu anaweza akarudi hapo, ambapo hapo kuswing unaweza ukamswing ukampeleka hapa, ukampeleka hapo kama TP1 na ukampeleka hapo juu kama TP2. Manake lazima atakuja aende huko juu kwa sababu ndiko trend ndio inakotokea. Ndio jinsi ninavyomuona huyo. Sijui wewe una mawazo gani hapo? Pea nyingine. Mtandao ukiwa mbaya, kama huwezi kusikika, uandike message. Weka message kama huwezi kusikika.
Eh, na dagaa. Dagaa. Naishi hapo juu.
Huyo AUDJPY unaweza ukamwanzia weekly ukaangalia kabisa hapo kuna market ilishawahi kutouch hapo na hapa chini. Kwa maana yake tuko kwenye movement ya kwenda juu kwenda kugusa nini? Kwenda kugusa hapo juu. Kwa for the long run market itakuja iguse hapo juu. So unaweza ukaangalia sasa kwamba kwa hapo kilichopo ni nini? Market ilikuwa inahitaji kurudi chini hapo. Sha correct ikafika. Hiyo ndio order block ya week. Market imeanza kupanda. Liquidity zilizopo karibu kuna hii hapa. Kwa market lazima ije ipige hapo. Ukienda daily hapo unaona vizuri. Angalia hapa kulikuwepo na nini? Kulikuwepo na hii hapa ambayo haikuwa fresh. Kwa hiyo sasa hii hapa order block hii ndo fresh. Yes, market imeshagusa hapa, lakini imegusa kidogo. Mimi ambacho nilikuwa ninakitegemea ni market irudi hapa, yaani hizo ni yangu mimi ingekuwa hii hapa chini hapo. Kwa hapo nategemea market ije hapa, alafu iende hapo juu. Ikifanikiwa kupavunja tunafunga hapo, unaona eh? Kwa kwenye 4 hour hapa ambacho tunaweza tukakiangalia sasa ni tunaweza tukaangalia vitu ambavyo viko katika hili eneo, kuna nini hapa, inabidi ukodoe kidogo hapa. Kwa sehemu za kuingilia, naona kama hapa kulikuwepo na Quasimodo ya kwanza ambayo ilishaguswa hapo. Kuna hii hapa order block ambayo ilishaguswa hapo, kuna na hiyo ya juu hapo. Kwa mimi nitaanza kuingiza nini oda zangu hapo mimi hapo kwenye mstari huo ndio uchora. Market ikifika hapo, mimi nitakuwa niko tayari kuzama. Kwa sasa hivi hapo ilipo, unaweza kuamua kuisindikiza kidogo, ikaja hapa ambapo iligusa, imerudi kwenye entry hapo ilipo. Market ikifunguka ikaweza kugusa hapo, unaweza ukaamua kudondoka nayo, lete hapa. For short term unaweza ukasell, lakini ili uikamue vizuri ni kuisubiri uweze kufanya nini, uweze kubuy. Bado dakika 4 kama kuna mwenye swali au maoni yoyote kuhusu analysis yetu ya leo.
Jiulize, Mariam, jiulize,
Au usikike vizuri.
rafiki gani ulipokuwa una shida chuoni?
Anayesema inaonyesha selling, mimi sijaona. Hiyo selling sijaiona. Yeah. Mimi selling opportunity sijaiona. Naona buying tu. Mimi naona market lazima iende kugusa huku juu. Haiwezi kaziacha hizo liquidity yani. Haiwezi. Kona hapo naona kabisa kwa watu ambao walifikiri hii ni zone hapa, naona imeshawapa kidogo hapa, kwa hiyo naenda kupiga tena kwenda hapa juu. Naona. Kwa hiyo kwa mtu aliyeangalia hii zone ya hapa anaweza akaona ni ya kusell, lakini mimi ninachojua hapa, hii ni danganya toto, imegusa inaenda kama inakubali upande wao, then itawapiga ende juu. Kwa hiyo sasa inabidi uangalie hapa opportunity, unaendaje hapo juu? Kwa ndo opportunity nimekuja kuipata katika hayo maeneo. Kwa kwangu mimi naona ile mida ya kusell haijafanyaje, haijafika. Naona eh? Na hapo unaona imefika kidogo hapo, mimi nategemea hii irudi chini halafu ndo iende juu. Japo kila mmoja kuna anavyo trade, mimi macho yangu yanaona hivyo. Kuna aliyekuwa anauliza sauti haitoki, nadhani angeandika message. Bado dakika 1.5. Hello. Okay, niwatakie trading week njema. Asante kwa kushiriki.
Asante na kwako pia, Mungu akubariki sana Rubona.
Asante sana. Asante sana bro.
Okay.